Yes, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Hii ni VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakupa kile ambacho unastahili kuweza kukipata hususan katika anga za kimichezo. Bila shaka mambo ni mengi, muda mchache, lakini mimi nakusogezea taarifa mbalimbali za usajili. Klabu ya Simba ipo kwenye mpango wa mwisho kukamilisha dili la kumsajili golikipa. Unajua Simba kwenye eneo la golikipa hapo mambo yamekuwa mengi sana hapo. Sasa kuna dili ambalo Simba walikuwa kama wanalisikilizia hivi, lakini limekamilika na ni kipa ambaye alishawahi kucheza klabu za Morocco, FAR Rabat ya Morocco pia amepata nafasi ya kucheza. Ni nani na anakuja vipi? Karibu sana, nitakujuza kuhusiana na hilo. Nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, Mama Sabrina Fashion kutoka mtaa wa Kalunta jijini Mwanza hapa. Wana kila kitu kizuri kwa ajili yako, kwa ajili ya chumba, sebule, kuhakikisha kwamba kasri yako inapendeza na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Tunafahamu kwamba Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1 wa kikosi cha Simba, atakosekana kwenye kikosi cha Simba mpaka pale ambapo atarejea tena mwezi wa 10. Simba wana majukumu mengi sana, wana mechi za ngao ya jamii, wana mechi za ligi kuu ya Tanzania NBC, wana mechi pia za ile Super Cup ambayo inakwenda kufanyika kwa maana Super League ya Afrika. Kwa hiyo wana majukumu mengi na inabidi wawe na wachezaji ambao wako katika level ya ushindani. Simba hivi sasa squad yao kwenye eneo la beki hawana shaka kuongezeka kwa Malone pale, unaona kwamba timu imetimia kwenye hilo eneo, lakini pia eneo la kiungo kuna watu ambao wako pale kama kina Fabrice Ngoma, eneo la ushambuliaji kina Onana wame add kitu, kina Miquissone wako kwenye kile kikosi eneo la ushambuliaji, kwa hiyo hakuna shaka kubwa sana. Lakini eneo la goalkeeping limekuwa na sintofahamu siku za hivi karibuni. Simba wakimsajili goalkeeper Brazil Jefferson Luiz, lakini wakashindwa kuendelea naye kutokana na injury, na wengine wakitaja kwamba kiwango ndo sababu ya wao kushindwa kuendelea naye, na wakati huo amemsajili golikipa Hussein Abel ambaye alishawahi kucheza Tanzania Prisons na KMC. Ripoti ambazo nimezipata ni kwamba Simba wamesha fikia pazuri ama wameshafikia makubaliano na golikipa huyo hapa ambaye unamtazama, namzungumzia golikipa Ayoub Lakred, miaka 28, ambaye pia aliwahi kuichezea timu ya FAR Rabat ya Morocco inayofundishwa na kocha wa zamani wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi. Kwa hiyo Simba imefikia makubaliano ya kuinasa sahihi ya golikipa huyu Ayoub Lakred ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Siku ya jana wakati Simba wakithibitisha vibali kuelekea msimu unaokuja, si ndivyo? Jina la Peter Banda alikuwepo. Jina la Peter Banda alikuwepo katika ile listi of course ya wachezaji ambao vibali vyake vimefika TFF, na wachezaji ambao walikuwepo ni wachezaji 11. Kwa hiyo wana nafasi pia ya mchezaji mmoja kama watamwongeza golikipa. Na kumbuka pia Peter Banda jezi yake namba 11 aliiachia, jezi inavaliwa na Jose Luis Miquissone. Kwa hiyo mambo ndivyo alivyo. Golikipa ambaye anakuja Simba ndio huyo ambaye nimekutajia hapa, ambaye amekuwa pia na wakati mzuri, ndio maana unaona anakuwa na sifa pia kucheza timu za Morocco. Na chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya timu hiyo kinasema kwamba makubaliano yao yamefikiwa ikiwa ni siku chache tangu kuachana na Brazil. Jefferson Luiz aliondoka kambini nchini Uturuki kutokana na majeraha ya misuli, na chanzo kina nukuliwa hapa kwamba ni kweli yupo nchini na maongezi hadi sasa yanaendelea vizuri, na ni matumaini yetu atakuwa msaada mkubwa kutokana na ushiriki wetu wa mashindano mengi ya ndani ya kimataifa. Chanzo kinaripoti kuhusiana na hilo. Golikipa bana miaka 28, ndugu yetu Ayoub Lakred yeye yuko hapa nchini kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Lakini anasema usajili wa Lakred unakuwa ni wa pili wa kipa wa ndani ya kikosi hicho, kwa maana golikipa wa kikosi hicho. Lakred alizaliwa Juni 1995 na alichezea FAR Rabat. Timu nyingine alizoea kucheza pia ni RS Berkane. Golikipa huyu bana amepita pia RS Berkane na FAR Rabat, kwa ni moja kati ya magolikipa pia bora ambao tumewashuhudia kucheza ligi ya Morocco. Si mchezo, lazima uhakikishe kwamba una kitu ili upate nafasi ya kucheza katika timu hizo. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika, lakini ripoti ya golikipa mpya wa kikosi cha Simba ndio hiyo. Doze nimekuletea taarifa hapa. Cha kufanya ni kutulia tu kusubiri muda ufike ili Simba wamtambulishe golikipa huyu ambaye aliweza kwenda kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa, ligi ya ndani na mashindano ambayo kimsingi klabu ya Simba inashiriki au vipi? Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu. Kasimama vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba upande wa picha anaisimamia vizuri kabisa hii picha mjongeo. Mwisho wa siku unapata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Tumechangamka mara zote VOT Sports, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.